Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, michuano ya Simba Super Cup ikiwa imeweza kukamilika na Simba Sports Club kuibuka mshindi katika michuano hiyo akiwa na alama 4, huku TP Mazembe akiwa na alama 1, lakini Al Hilal ya kule Sudani wakiwa na alama 3. Ikumbuke katika mchezo wa kwanza kati ya Simba dhidi ya Al Hilal ya kule Sudani, Al Hilal aliweza kupoteza ambapo Simba Sports Club akaibuka na pointi 3, lakini pia vile katika mchezo wa leo Simba Sports Club ametoka suluhu ya bila bila na ameweza kuondoka na pointi 1, hivyo kukamilisha pointi 4 na kuwa bingwa katika michuano hiyo ya Simba Super Cup ambapo Simba Sports Club wenyewe waliweza kuandaa michuano hii. Lakini ndugu mtazamaji, kubwa tunaloangalia leo ni matukio ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya TP Mazembe ya kule Kongo. Lakini tukiangalia moja baadhi ya matokeo ambayo yameweza kuangalia hapa, tutaangalia waliochukua tuzo katika michezo hii, lakini pia vile vile tutaangalia man of the match ni nani na kwa nini amekuwa man of the match, lakini la mwisho tutaangalia statistics za mchezo huu kipindi cha kwanza na cha pili na statistics za mchezo huu kwa ujumla. Ndugu mtazamaji, tukianza na matukio ambayo yameweza kujitokeza, kwanza tukianza kwa walioweza kuchukua tuzo katika mchezo huu, tunaona goalkeeper wa michuano hii ameibuka kuwa goalkeeper bora ni Beno Kakolanya, ambaye anakuwaga kama replacement ya Aishi Manula. Ameweza kuibuka best goalkeeper katika michuano hii na ameweza kukabidhiwa tuzo katika michuano hii na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez kama unavyoona hapo katika picha yako inayopita hapo katika skrini yako. Lakini ndugu mtazamaji, tukio la pili ikiwa ni la mzee wa kuwakera akiwa ameibuka mfungaji bora wa mashindano haya Bernard Morrison akabidhiwa tuzo na makamu mwenyekiti wa bodi Sali Muhehe, kama unavyoona hapo katika skrini yako kwamba Bernard Morrison, kumbuka katika mechi ya kwanza kati ya Simba dhidi ya Al Hilal aliweza kutupia mabao mawili na ni mabao ambayo yanaonekana ni mabao ya viwango, hivyo ameweza kuibuka mfungaji bora katika michuano hii ya Simba Super Cup. Lakini lingine ndugu mtazamaji kwamba kiungo kutoka kule Zimbabwe Larry Bwalya, chama mtarajiwa huyu ndugu mtazamaji, ameweza kuibuka mchezaji bora katika mashindano haya ya Simba Super Cup na ameweza kukabidhiwa tuzo na mkurugenzi wa michezo hii ya Simba Super Cup namzungumzia Yusuf Singo. Larry Bwalya ameweza kuibuka mchezaji bora. Kumbuka kwa mara ya kwanza Larry Bwalya katika michuano hii aliweza kuibuka man of the match katika mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan. Lakini tukio kubwa lingine ni kwamba kiungo huyu namzungumzia mchezaji bora wa mchezo LUIS MIQUISONE ameweza kuibuka man of the match katika michuano hii ya Simba Super Cup katika mechi ya leo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe ya kule Kongo, na ameweza kuzawadiwa kiasi cha shilingi za Kitanzania 500,000 ndugu mtazamaji. Na hayo ni matukio ya upande wa wachezaji ambayo yameweza kuibuka siku ya leo. Lakini ndugu mtazamaji, tukirudi katika statistics za mchezo huu tuangalie kwamba wapi walifeli na katika kipindi gani, timu gani iliweza kufeli. Lakini ndugu mtazamaji, tukianza hapa na statistic ya kipindi cha kwanza tunaona kulikuwa na shoot on target kwa Simba zilikuwa 5, lakini kwa TP Mazembe zilikuwa 2. Shoot off target kwa Simba 6, kwa TP Mazembe 4. Kona ilikuwa 1 kwa Simba, huku kwa TP Mazembe akiwa nazo 3. Fouls kipindi cha kwanza ilikuwa ni 9-9 kote, offside ikiwa TP Mazembe anao 0, huku Simba Sports Club wanao offside 1. Yellow card kwa TP Mazembe kwa 1, huku yellow card kwa Simba Sports Club wakiwa hawana. Red card wote hawana. Na possession tunaona TP Mazembe waliweza kuongoza kwa kumiliki mpira katika kipindi cha kwanza wakiwa na asilimia 51, huku Simba Sports Club wakimiliki mpira kwa asilimia 49 kwa kipindi cha pili. Lakini baada ya mpira huu kuweza kumalizika, tukiangalia full statistic ndugu mtazamaji, ni kwamba Simba Sports Club aliweza kuongoza akiwa na possession ya asilimia 52 huku TP Mazembe akiwa na asilimia 48. Tunaona kwamba shot on target katika mchezo huu wote Simba wameibuka na shot on target 7 huku TP Mazembe akiwa nazo 5, lakini shot off target Simba Sports Club akiwa nazo 11 huku TP Mazembe akiwa nazo 4. Corners Simba Sports Club akiwa nazo 2 huku TP Mazembe akiwa nazo 4. Fouls Simba Sports Club akiwa nazo 18, lakini kwa upande wa TP Mazembe akiwa nazo 22. Offside ni 1 huku kwa TP Mazembe akiwa nazo 0. Yellow card kwa TP Mazembe ni 3, yellow card kwa Simba Sports Club ikiwa 1, red card hakuna. Possession kama ilivyokwisha kuambia mwanzo ni kwamba Simba Sports Club wameweza kuongoza katika possession katika mchezo huu wakiwa na asilimia 52 kutoka kipindi cha kwanza hadi cha pili, lakini TP Mazembe ya kule Kongo wakiwa nazo 48. Na hiyo ni takwimu za mchezo huo uliomalizika hivi leo, ambao ni tournament ambayo iliandaliwa na Barbara Gonzalez, huyu CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Wekundu wa Msimbazi Simba, hongera yao, wameweza kubaki na kombe hilo la Simba Super Cup. Na mengine ambayo yataendelea kujiri, kukumbushe ndugu mtazamaji kwamba nitaendelea kusogezea kupitia channel hii pendwa ya Abdulaziz Vlogs. Cha msingi hakikisha basi unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa na kusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante na bye bye.